Na Bwana. Si wote wasema asifiwe watafika kwake, si wote watamwimbia Bwana wataona fadhili zake. Neno wokovu lina maana gani? Lachukuliwa kiwepesi, ni zito. Kuhubiri neno ukiligairi si wokovu, kulisoma neno bila kulitenda si wokovu. Hubiri vitendo wala siyo neno, ndipo uinuliwe. Uokovu ni vitendo, kujitenga na vyote viovu. Neno la Mungu ni moto lateketeza. Uokovu si kinywa tu, uokovu hisia za roho. Tenda kulingana nalo neno, matendo yako yanaakisi wokovu wako. Uokovu, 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 uokovu. Kwenda makanisani si wokovu, kuhubiri Injili si wokovu, kuwa muombaji si wokovu, eti kuwa padiri si wokovu, kujifanya bikira si wokovu, kuitwa reverenti si wokovu, kuitwa bishopu si wokovu, kubatizwa kwenye maji si wokovu. Haja ya Mungu si wewe, ni roho, tena roho safi iliyo nadhifu. Kucheza na kuimba hakufiki, ile menendo yako ipotosha. Inga leo ujue kaburi na sifa gani utapata.